زل الظالمون وإن ألقى دونهم الحجاب.
Salam.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيد الأحباب. وأشهد أن عظيمنا وسدنا محمدا عبده ورسوله قائد الناس في يوم المطار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من تاب إليه وأناب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia muda huu, wakati huu, tukawa katika mkusanyiko huu ambao ni wa kheri, ambao wa kupata thawabu, ambao kwamba wa kutufanya sisi huu mkusanyiko ikawa kwetu sisi ni sababu ya manufaa na kunufaika wakati tukiwa duniani na wakati wa kutoka roho na wakati tukiwa kaburini na wakati wa kuhesabiwa kwa Mwenyezi Mungu na wakati wa kupewa madaftari yetu na wakati wa kuingia ndani ya pepo.
Waache fujo, tusikilize shekhe, tuache fujo tumsikilize shekhe. Kelele zimekuwa nyingi sana huko. Tunaomba tutulie inshallah.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mkusanyiko huu na wale wanaohudhuria tunawaona na tusiowaona, binadamu, majini, malaika, arwahu tayyiba na roho ambazo kwamba zinazojiri zinazozunguka, Mungu ajalie iwe sababu ya sisi kusamehewa dhambi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe sababu vile vile ya sisi kupambika kwa tabia njema na majumba yetu yakanawiri na familia zetu zikawa watu wa msimamo kwa ajili ya huyu tuliyemkusanyikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndio njia ya peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio njia ya peponi, kwa aya zilizosomwa na kijana Ustadhi Mudhir, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathiran. Maana yake hatupo katika fasiri, hatupo katika maana, tupo katika muradi. Kuna fasiri na kuna maana na kuna muradi. Fasiri utasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wallahi hakika awe mtume wakati wake na baada ya kuondoka mtume, wakati wa tabiina na wakati walipoondoka tabiina na atbai tabiina, kwenda jila baada jili, zama mpaka zama na mpaka wakati wetu, awe mtume aendelee kuwa mtume, uswatun hasana, kiigizo chema. Maana yake mtume hapitwi na wakati. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah, lakini kwa anayetaraji thawabu za Mungu ndio mtume kwake atakuwa kiigizo chema. Ukitaraji thawabu za Mungu, thawabu za Mungu unataraji za nini? Ili usalimike na adhabu. Thawabu unataraji ili uokoke na iqabu, mateso. Ndio maana Mungu akasema kwa anayetaraji thawabu, kwa asiyetaraji thawabu maana yake unalo jibu, anataraji dhambi na adhabu na iqabu na mateso. Sio hilo moja tu, mbili, wal yawmal akhir, na kwa yule anayetaraji kwamba ipo siku ya mwisho. Sio hilo tu, tatu, wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi sana. Vipengele hivi vitatu kwako wewe mtume ndiyo njia ya peponi. Chukua aya nyingine, wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin siratillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard ala ila Allahi tasiru al-umur. Aya hiyo inaungana na hii. Mungu anamwambia mtume wa innaka latahdi, tofauti na ile Wa in tuti'uhu tahtadu. Tofauti. Baada ya tabligh, mtume baada ya kufikisha, kulingania, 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 kuvumilia matatizo na shida na adha na kero, Mungu akamteremshia aya hii, wa innaka latahdi, wewe unaongoza. Sio wa in tuti'uhu, sio ile mkimfata mtume yeye, wa in tuti'uhu tahtadu, mtaongoka. Tofauti hizo. Hii ni moja kwa moja, wewe mtume unaongoza ila siratin mustaqim, kwenda kwenye njia iliyonyoka, wala sio ile yad'u ila dari salam, sio ile kuonesha kwamba ili wewe uwe katika njia sahihi lazima uwe njia katika njia ya Mtume Muhammad. Ndio maana ya aya. Ndio maana angalia maswahaba, bila shaka walikuwa ni watu wa kujipinda kwenye ibada. Angalia tabiina, walikuwa ni watu wa kujikita kwenye ibada na waliokuja badala yao. Lakini je, mahusiano yao yalikuwa vipi na huyu mtume? Walimuacha wakasema sisi tumefanya sana ibada, au walimuacha wakasema kwamba sisi tunaswali sana suna, au walimuacha wakasema kwamba sisi tuko sana kiibada usiku, kuamka usiku kusoma Qur'ani, kuswali, kuleta dhikri, kuswali sijui nini, sijui tahajjudi? Bado alaka zao zilikuwa na mahusiano na huyu Mtume Muhammad, na alaka inatengenezwa na upendo, na upendo unatengenezwa na mutabaa, kumfata, na kumfata kuna kurithisha shauku, hamu na matamanio ya kumpenda huyu mtume. Ukifika hapo utafikia daraja ya kujua njia sahihi ni ya mtume, nimfate mtume ili mimi niwe katika njia na manhaj sahihi. Ukimsoma Imam Ahmad bin Hanbal katika tarehe, vitabu vingi vya tarehe, Siyaru Alami Nubala, kitabu cha Al-Hafidh Imam Dhahabi, kamsome Imam Ahmad bin Hanbal. Ukimsoma alikuwa kwa siku anaswali rakaa 300 za sunna. Mimi sisemi kablia na baadia hizo 10 sijui muakadati. Ana rakaa zake 300 za sunna. Yaani ondoa sijui sunna ya alfajiri, ondoa duha, ondoa witri, hizo ondoa zote. Ondoa tahajjudi zake yeye kama yeye za sunna 300. Imam Ahmad bin Hanbal. Na ukimsoma katika tarehe unasema katika wachamungu waliokuwa na uchamungu wa wara, uchamungu wa kupitiliza, mwenye sifa hiyo miongoni mwao namba 1 ni Imam Ahmad bin Hanbal. Lakini mwanawe anasema hivi, raaitu abi, mwanawe Abdullah, yaakhudhu sharatan min sha'ri nabii fayadauha ala fihi wa yuqabbiluha wa ahsabu anni raaituha yadauha ala aynayhi wa yaghmusuha fil ma'i al-baridi wa yashrabuhu wa yastashfi bihi. Mwanawe anasema nimemwona Imam Ahmad bin Hanbal anauchukua unywele wa mtume. Mwanawe anasema nimemwona Imam Ahmad anauchukua unywele ule wa mtume, alafu akishauchukua ule unywele wa mtume anauweka mdomoni, unywele mmoja. Angalia heshima na taadhima ya mtume walivyokuwa wakimheshimu. Akiweka mdomoni ule unywele anaubusu, alafu anautoa anauweka hapa baina ainaini, katikati ya macho yake, unywele wa mtume. Alafu anauchukua anauchovya katika maji, fil ma'il barid. Alafu baada ya hapo wayashrabuhu, anakunywa yale maji aliyotia unywele wa mtume. Halafu baada ya hapo wayastashfi bihi, anataka tiba, anamuomba Mungu amponeshe maradhi yake na shida zake na haja zake kupitia unywele wa Mtume Muhammad. Si mfanyaji ibada huyo? Ni mfanyaji ibada tena, sahibu madhhab, ana madhhabu yake Ahmad Hanbalia. Sasa ya nini mpaka nataka yeye kung'ang'ania ng'ang'ania mtume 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 kama wanavyotuambia leo, mtume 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 mtume. Yaani wewe una ibada tu, yaani wewe mtu wa kuswali tu, yaani wewe Qur'ani tu, yaani wewe dhikri tu, yaani wewe hiki hiki. Mtume.
Mtume, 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 mtume. Maana yake unaposema maulidi, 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 maana yake ndio unakejeli na istizai na maskhara kwa huyo mwenye maulidi Muhammad bin Abdullah. Sasa huyu anachukua nywele ya nini? Nywele ya nini? Nywele ya mtume. Lakini heshima na taadhima ya kumheshimu mtume. Hajamuona, lakini sanadi kupitia sanadi waliheshimu walioheshimu ile nywele mpaka ikafika kwa Mtume Muhammad, kwa Ahmad bin Hanbal, na yeye akaipata akawa anaiheshimu ile nywele na elimu yake na uchamungu wake, lakini hajaacha hilo. Ala Muhammadin salatul abrar salla alayhi tayyibun al akhyar qad kuntu qawaman bukka bil ashi wal ibkar ya laita shiri wal manaya atwar hal tajmauni wa habibi ta. Sayyidina Umar alipokuwa anazunguka usiku doria yake, anaangalia kuna nini kinapatikana, anaenda huku, anaenda huku, anaenda kule, anaenda kule, anaangalia angalia, anaangalia angalia. Siku nyingine anaingia kwa bibi akamkuta kibibi kimoja, maskini kibibi kile kina matongotongo, maskini kile kibibi kile hakiwezi kuchota maji. Akaingia Sayyidina Umar akawa anamchotea maji, anafululiza, anamchotea maji, sio mwezi wala sio miezi miwili, zaidi ya mwaka, tarehe ilipokuja anamchotea maji, anakuwa anamfagilia pale nyumbani kwake. Sayyidina Umar bin Khattab siku moja anazunguka, anapita katika ukurasa kwenye ukuta pembeni, anamsikia kibibi kimoja kizee kinalalamika, kinaimba hizi abiyati, ala Muhammadin salatul abrar. Sio anasoma hii ya kwenda wewe peponi bila ya mang'amng'am, bila ya mashaka, bila ya kusota sota, bila ya hisabu. Man nuqisha fil hisabi faqad udhib. Mama Aisha anasema kila kilaki kwenye hisabu ile, ulifanya hiki, ulifanya hiki, ulifanya kile, ulifanya hiki, ulimsomea yule, ulimsema yule, ulimsengenya yule, ulimuibia yule, ulimchukua mke wa yule, ulikuwa una beti, ulikuwa unakwenda kwenye hadhara za Mtume, kumbe mfukoni kwako umeweka mkeka wa kubeti. Hisabu inaterefuka, fa inna hisabaka yatul, yani kule kurefushwa refushwa ile hisabu, ulimfanya huyu ukamfanyia huyu, sasa wenzako wanapita wanaingia peponi, wewe bado ulifanywa hiki, ulifanywa hiki, ulifanywa hiki. Huoni kama hesabu yako inarefuka? Hisabu inarefuka, inakuwa ndefu. Kule kurefuka kwa hesabu inatosha kuwa ni adhabu. Manhaji sahihi ya wewe kukupeleka peponi haraka haraka, kumshika Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
kwenye nini? Innama bu'ithtu rahmatan wa lam ub'ath la'ana, innama ana rahmatun muhdatun. Zote ni hadithi katika Jamii Saghir. Mimi nimepelekwa kuwa ni huruma, rehema. Sijapelekwa mimi kazi yangu kuwalaani laani watu. Mtume anasema. Riwaya nyingine, mimi nimepelekwa ni rehema ambayo yenye kufanya nini? Yenye kuwaongoza watu. Kuwa na rehema ni manhaji, ni njia ya kumpenda Mtume na njia ya kumfuata Mtume. Kuwa na huruma na wenzako, kuwa na huruma na aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kuwa na huruma naye, kuwa na huruma na familia yako, kuwa na huruma na mke wako, kuwa na huruma na mama watoto wako, kuwa na huruma na jirani yako. Ni manhaji na sehemu katika njia sahihi ya kumpenda Mtume. Uwe na huruma mpaka na wanyama. Mmesikia alivyosema Sheikh aliyotangulia wilaya sio? Uwe na huruma. Mtume alikuwa na huruma mpaka na wanyama. Siku moja Mtume alikuwa anapita barabarani, akamkuta bedui, akamwambia hal laka an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Wewe bedui, je, unaonaje? Unaweza ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Unaweza ukasema hivi? Bedui akamwambia Mtume, waman yashhadu laka, wewe unataka mimi nikutolea ushahidi kama wewe ni mtume wa Mungu na Mungu mmoja, na mimi nani atakayenionyesha ushahidi kama wewe mtume? Waman yashhadu laka, nani atakayetoa ushahidi kama wewe Muhammad mtume? Akamwambia in da'awtu hadha al-'itqa min hadhihi ash-shajara tu'minu bi, nataka niuite huu mti utoke pale uje unifuate, utaniamini kama mimi mtume? Niuite ule mti utoke pale na mizizi yake uje, utaniamini kama mtume? Akamwambia ifa. Imam al-Busiri kwenye abiyati zake anasema jaat lidawati ila ashjaru sajidatan tamshi ilayya ala saqin bila qadami kaannama satarat satran lima katabat furuha min badi'i al-khatti wal-laqami, mpaka mwisho wa abiyati. Mtume Ya shajara taali. Ule mti ukatoka na mizizi yake, unatoka huku unakwenda huku unakwenda huku unakwenda huku unakwenda huku, ukaja mpaka kwa Mtume, alafu ule mti ukainama, unamuinamia Mtume Muhammad. Huruma ya Mtume kutaka yule bedui, kutaka yule asiyekuwa Muislamu aingie katika Uislamu. Bedui akamwambia, murni an asjuda lak, we kwa nini ondoka hivi? Hebu niamrishe mimi nikusujudie we Muhammad, mimi nataka nikusujudie wewe. Mtume akamwambia maneno yake mazuri, lau kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha, lau mimi ningemwamrisha yoyote amsujudie mwenzake, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Kwa nini? Liadhimi haqiha lahu, sio siri ya ibada, kwa sababu ya ukubwa wa haki ya mume kwa mke. Lakini yote alifanya Mtume kwa sababu alikuwa anataka yule ana hurma. Mtume alikuwa na tahannun, Mtume alikuwa na ile anin hanin ya kutaka watu waingie katika Uislamu. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Ni huzuni yote hii. Sasa kama ningekuwa nimwamrishe yote amsujudie yote, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kuonesha kwamba wanawake sisi wana haki ya kutuheshimu. Wanawake wana haki ya sisi kutuheshimu. Ndio manhaji ya Mtume na ndio njia sahihi ya kwenda peponi. Mwanamke muheshimu mumeo kama mumeo, umsikilize, umtii, basi. Wewe hujui mama, dada, haujui wewe, ayuma mratin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, pepo. Hadithi mpokea Imam Tirmidhi, hadithi sahihi. Mwanamke yoyote atakayekufa na mumewe yupo radhi naye, haina tawili. Mwanamke yoyote atakayekufa na mume yupo radhi na yule mume, huyu mwanamke moja kwa moja anaingia peponi kwa sababu ya kumheshimu mume. Ndio maana haja ya Mtume na njia sahihi ya Mtume. Na we mwanamme umuonee huruma mkeo. We mwanamme uwe na huruma kwa mkeo, usiwe kichencheni, usiwe na hawala, usiwe wewe unadanga, usiwe una nyumba za pembeni. Tunamzungumza Mtume, haya yote ni manhaji ya Mtume, wala hatukanwi mtu hapa. Kama tulivyokuwa tunayumba na tunatamaa kwa ajili ya Mtume, tunaenda kulia na kushoto na haya maneno ya Mtume. Huyo huyo tunayemchezea na ndio huyo maneno yake, wala usifikiri unaambiwa wewe. Yanaelezwa maneno ya Mtume Muhammad, lakini maneno yakikugusa sio ya mzungumzaji, maneno ya mwenye maneno yake, kichwa kikubwa Mtume Muhammad. Ukiona maneno yamekuingia ujue ni Mtume, na lazima maneno ya Mungu na ya Mtume yaumize. Sisi tunapiga makelele, tunabwabwaja tu basi, lakini maneno mwenyewe ni Mtume. Njia sahihi ya kumpenda Mtume, usitoke katika msimamo na katika yale aliyokuamrisha Mungu na Mtume na aliyokataza Mungu na Mtume Muhammad. Hivi vyote vinakuwa ni wasail, wasila ya mapenzi ya Mtume. Usikubali mwanao anahifadhi vitu ambavyo havina maana katika kolo lake, dudu lake, kichwa lake. Kuna vitu anavyoingiza, pengine mzazi unafurahia, pengine unaona raha, eti mwanangu anajua nyimbo ya msanii fulani, eti mwanangu amehifadhi nyimbo 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10 za msanii fulani, Bongo Flava fulani, amehifadhi sijui singeli, sijui segele, sijui kitu gani, amevihifadhi. Mwenyewe unafurahia, unaona raha. Hamna maana. Msanii nani? Msanii wa kweli na superstar wa kweli na nyota wa kweli ni Mtume Muhammad. Au ukiwashika ukienda katika manhaji yao na njia yao, wamefanikiwa. Hao wengine hamna kitu, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Hamna chochote, la hadha laka la nasiba laka la fi dunya wala fi akhirah. Hawakusaidii kitu wala hawakupi chochote cha faida, sio duniani, sio kaburini, sio akhera. Atakayekunufaisha wewe ni Mtume Muhammad. Usiku huu ndo amezaliwa huyu kiumbe, Usiku huu tunaokwenda nao, wapo waliosema amezaliwa Shaban, lakini akwali na kila wakala, lakini kauli sahihi, usiku huu ni usiku mzuri wa kuomba dua, ni usiku mzuri wa kulia na Mungu wako, ni usiku mzuri wa kudhalilika kwa Mungu wako, ni usiku mzuri wa kunyenyekea kwa Mungu wako. Mungu, nina maradhi kadhaa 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 kadhaa. Mungu, mimi nina ugonjwa wa kupenda wake za watu. Mungu, mimi nina ugonjwa wa kupenda wanawake wenye mimba. Mimi Mungu nina ugonjwa wa kupenda kubeti. Mungu, mimi nina ugonjwa wa kutokaa vizuri na jirani yangu. Mungu, mimi nina ugonjwa wa kutokumpenda mwenzangu, awe Muislamu asiwe kwa Muislamu. Dua katika wakati huu na usiku huu inajibiwa. Tusifikiri katika Ramadhani na Lailatul Qadri peke yake. Wewe Ramadhani ungeijuaje kama si Mtume Muhammad? Atakaye kuombea wewe siku ya Kiyama na Ramadhani? Atakaye kuombea wewe siku ya Kiyama na Arsh au Kursi? Arsh si kiumbe, Kursi si kiumbe. Mbona katika faslul qada watu watakapokuwa wamesimama na jua likateremshwa kiasi cha maili moja, riwaya zinavyosema, watu wataenda watazunguka, wataenda sijui kwa Adam sijui kwa nani, kwenye Sahihi Bukhari na Muslim. Mbona hawajaenda kwenye Arsh? Mbona hawajaifuata Kursi? Mbona hawajaifuata Lailatul Qadr? Watamfuata Mtume Muhammad. Fayaqulu ana laha ana laha, fayasjudu sajdatan. Mtume anasema fayaftahu Allahu li min al-fath ma lam yaftah li ahadin min qabli, fayuqalu sal tu'ta washfa' tushaffa. Ni Mtume. Watazunguka mwisho wake watasema jamani, twendeni kwa Mtume Muhammad. Mwenye akili yake atasema lau wangejua wangeenda tangu zamani, wamepoteza muda, wamechelewa. Mtume anasema nitasujudu sajida moja tu, fayaftahu Allahu li min al-fath, atanifungulia Mungu maneno ya kusema ma lam yaftah li ahadin min qabl, hajawahi kupewa hayo maneno mtu yoyote, kiumbe yoyote. Halafu Mungu ataniambia sal Muhammad, omba, tu'ta washfa tushaffa, muombee unayemtaka, maombezi yako yatapita. Unasemaje Muhammad? Hapo arshi mbona haijawepo, wala kursi wala Jibril wala Mikail. Ati baba jannati fastafti fayuqalu man, faqulu Muhammad bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Mtume anasema nitaenda kugonga mlango wa pepo, nitaulizwa wewe nani? Nitasema mimi Muhammad. Yule mshika hazina wa pepo Ridwan atamwambia mimi nimeamrishwa nisimfungulie yoyote ume peponi kabla yako wewe. Sharafu ya Mtume Muhammad na taadhima na ubora wa Mtume Muhammad, lazima tujue nafasi yake. Tukijua nafasi yake kwenye vitendo vyetu viendane na matendo yetu, maneno yetu yaendane na vitendo vyetu, tabia zetu ziendane na tabia za Mtume Muhammad. Alikuwa akiishi vizuri na ndugu na majirani na Waislamu na wasio kwa Waislamu. Alikuwa anataka kwa wenzake kheri, alikuwa hamchukii mtu bila sababu, alikuwa ana uwezo wa kutoa anacho anatoa, alikuwa